Nataka niwahakikishie wakulima, zao la parachichi sasa tumeingiza kwenye Wizara ya Kilimo iweze kusimamiwa kuanzia maandalizi ya shamba, kupatikana kwa mbegu na pembejeo zake, lakini pia hata uhifadhi pamoja na masoko. Kwa wale wote ambao mko tayari kulima zao hili, anzeni kulima. Serikali imeweka utaratibu mzuri wa kilimo cha zao la parachichi. Lakini kama hilo halitoshi, tumeamua kuiundia kurugenzi yake ndani ya wizara, na kurugenzi hiyo inaitwa kurugenzi inayoshughulikia mambo ya bustani. Na kwa bahati nzuri tulishakuwa na taasisi inayoshughulikia mboga mboga, hizi kilimo cha shughuli za bustani, na parachichi inaingia humo humo, machungwa yanaingia humo, na yenyewe inaitwa kwa jina hili TAHA, Tanzania Horticulture Association. Hawa ndio walikuwa wanaratibu huko nyuma bila ya kuchukuliwa maanani. Lakini leo hii TAHA, Tanzania Horticulture Association, ndio ambayo imeingizwa shughuli zake zote kwenye kurugenzi ya kilimo na ina mkurugenzi anayeshughulikia mazao ya bustani ikiwemo na parachichi. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan limesisitiza kilimo kuwa ndio njia nzuri na rahisi ya kumwezesha Mtanzania huyu mkulima, huyu mnyonge huyu kuweza kujipatia kipato chake kwa uhakika. Na sisi tumekiratibu vizuri na tunaendelea kuratibu vizuri, na wote mnajua tulipoingia madarakani mwaka 2015 tulianza na mkakati wa mazao ya kibiashara matano: chai, kahawa, korosho, tumbaku na pamba. Tuliwekea mkakati tukasema mazao ya kimkakati matano. Tuna mazao mengi. Haya matano tumewekea utaratibu mzuri sana mpaka masoko, na leo wakulima mazao haya wananufaika. Yeye Rungwe ni wakulima wa chai, na mimi nimekuja hapa Rungwe